1000 gani Makokha?
Mheshimiwa, nilienda na hii.
Karani, kiongozi wa mashtaka, tunaye
Sina swali lingine
Na mheshimiwa,
shahidi
swali.
kunaye
mwingine.
Hiyo utalipa
shahidi mwingine ambaye ni afisa.
Kwani nalipa kani?
ama nikuroge?
Wewe ondoka,
Hata na uroke nani?
Wewe
Ai.
utaacha vitisho wewe.
Acha.
unarogana na nini?
Hiyo 1 million ni yako.
Utajua hujui.
Hata wewe utajua hujui.
Wewe utajua hujui.
Tuone nani atavaa suruali kwa kichwa.
Askari.
Namna gani bwana?
Pia wewe unajua kuroga.
Hata mimi najua kuroka, na kwani nafikiri ni yeye peke yake anajua kuroka. Ala.
Simu koti.
Mimi mtu asinilete. Ai, mimi si mtu mchezo. Yes.
Eh.
Na wewe ujue unadili na mkanga.
Wewe.
Anakuwa anasema tu sawa.
Endelea.
Mimi bado tambua uchawi. Mimi Bangili Alibarwako anaaba ya kwamba maneno yale yatasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Toka hapa ndio utatambua.
Bangili ya wako tarehe 17 mwezi uliopita mlipokea ripoti ama ulipigiwa simu, nini kilifanyika kama afisa wa polisi?
Ndio mheshimiwa. Tulipata simu kutoka Kota Group of Companies. Tukaambiwa yuko mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hapo awali na alitoka na loan. Hiyo loan alikuwa amesainiwa na wafanyikazi wenzake. Sasa ile kitu wafanyikazi wenzake wakujua ni kwamba yeye sababu alikuwa ameitisha 10,000 wakamsainia. Kumbe yeye ni mjanja, akaenda akaongeza tena zeros zingine mbili. Alafu ikakuwa 1 million. Alafu jamaa akaresign. Sasa hawa watu waligundua hiyo maneno baada ya mshahara yao kuingia na kuenda kwa bank kupata kujua hawa hawana kitu.
Na kama afisa wa polisi mlifanya uchunguzi wenu mkapata nini?
Tukapata hii mtu ambaye alikuwa ameacha kazi, Bwana Makokha, alikuwa amefanya hiyo ujanja turuka.
Na mliweza kuchukua tokani gani kwa huyu jamaa?
Tulimpata na tukamfungulia mashtaka.
Iko hapo kwenye koti.
Ndiye hapa Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Askari, nakuuliza tu namna hii.
Ndio.
Do you work in that company?
Umesikia mimi akisema mimi anafanya kazi wapi?
Si amesema ni askari na ukamuita vizuri askari.
Si wewe nimeuliza.
Nakwambia. Na mimi hata mimi nakueleza. Amesema yeye ni askari.
Madam, kuna mahali wewe niliitisha saini yako?
Hapana.
Hapana, si ndio? What is disturbing your brain?
Eh?
Nothing is disturbing my brain.
Ehe.
Wewe alitumia fraud kupata pesa.
Fraud. Do you work in the bank?
Ndo. Hapana, I don't work there.
You don't work in the bank, si ndio? So fraud, where fraud is coming in?
Wewe.
Where fraud is coming in?
You don't know where the fraud is coming in.
Yes, I want to know.
Wewe anaambia wenzako wasign, wanampatia form yao ikuwe imeandikwa 10,000. Wewe na mjanja yako, wewe anaenda anaongeza zero zingine mbili ndio akuwe 1 million.
Wewe ulikuwa madam. Ulikuwa nikiongeza hiyo 0000 whatever.
Sio kukuwa ukiongeza
Ulikuwa alafu mbona unaongea vitu hujui? Why?
sababu au wakisign ilikuwa 10,000.
Wewe ni mtu wa kutolewa mshipi na kuchapwa na kulokwa.
Kuja piga mimi, kuja wacha maneno yako.
Nakwambia usiniletee mimi siletu wangu mtomo na wana wa mama.
Aya.
Yes, usiniletee mtomo.
Heshimu kazi yangu.
Wewe
Ndio na mimi namwambia pia uheshimu kazi yangu.
Kazi yako ni kuiba
nakuuliza, wewe ulizaliwa na mwanaume ama na mwanamke?
Yes. Nilizaliwa na mama mheshimiwa.
Sasa mbona usema uheshimu mama?
Lakini si huyu alinisaa mheshimiwa.
Oh, kwa hivyo unaheshimu tu ule alikuzaa. Wewe nafikiri una kasoro mahali.
Sina kasoro mheshimiwa.
sana kubwa.
Ndani ya hii kichwa yako kuna kasoro.
Useme tu hivyo lakini tukimaliza hii nawaloka nyinyi wote.
Hebu tunaye shahidi mwingine.
Oh yes.
Kuna shahidi mwingine bwana Ondiek.
Si ulongo.
Wewe utaacha vitisho wewe.
Si vitisho, ni kitu inaonekana.
Utaacha vitisho wewe. Bwana Ondiek.
Urogi karoge huko kwenu.
Yes, ni sasa mheshimiwa acha kuchingiza kwa mambo hujui.